Leo kama kanisa, Dominika ya 24, tunafanya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Msalaba ni ishara ya mateso. Msalaba ni ishara ya maumivu. Msalaba ni ishara ya mahangaiko katika maisha, kwa mfano Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Yesu anatuonyesha leo kwamba katika msalaba, katika mateso kuna ushindi, katika mateso kuna mafanikio. Basi tuweze kutafakari pamoja kwamba ni namna gani katika maisha yetu tunapopitia changamoto mbalimbali tunaweza tukapata njia za kutusaidia katika maisha yetu ili tuweze kufikia mafanikio mbalimbali na hasa zaidi mafanikio ya uzima wa milele. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Tunamuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Neno la Bwana. Msiyasahau matendo ya Mungu. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Naifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii, wakamkumbuka kuwa Mungu ni Bwana wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema, husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huifushia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sasa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa,
Mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema katika maneno ya utangulizi kwamba leo tunafanya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Leo siku ya Dominika tunafanya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Tunapotafakari kuhusu msalaba, tunapata picha gani zaidi kwa sisi wa Kristo? Tunapotafakari kuhusu msalaba, tunapata picha ya mateso. Tunapotafakari kuhusu msalaba, tunapata picha ya maumivu. Tunapotafakari kuhusu msalaba, tunapata picha ya mahangaiko katika maisha. Lakini katika yote, tunapotafakari kuhusu msalaba, tunamwangalia Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamwangalia Bwana wetu Yesu Kristo aliye msalabani, ambaye katika maumivu hayo hayo, katika mateso hayo hayo, katika kutukanwa, katika kusemwa, katika kudharaulika, aliweza kuwa mshindi, akatuokoa mimi na wewe. Ndio maana leo tuko hapa. Yesu alituokoa. Yesu ametuokoa. Yesu ameshinda msalaba. Yesu amekuwa mshindi katika maisha, na ndio maana leo anataka kutufundisha mimi na wewe kwamba katika msalaba kuna wokovu. Katika msalaba tunaweza tukamwona Mungu. Katika msalaba kuna ushindi. Kwamba katika mahangaiko ya hapa duniani tukimwangalia Yesu ambaye alipitia maumivu, tukimwangalia Yesu ambaye alipitia mahangaiko, tukimwangalia Yesu ambaye alidharauliwa katika hali zote, Yesu aliyapokea yote na akawa mshindi. Na ndio maana hata katika somo la pili tunaambiwa Yesu kwa asili ni Mungu, yeye ni Mungu kwa asili. Lakini pamoja na nguvu hizo zote, pamoja na kuwa na mamlaka hayo yote, Yesu alishuka chini. Alishuka chini akawa mnyenyekevu, akakubali kuwa mtumwa, akakubali kutemewa mate kwa utii, akashuka kwetu sisi na akatuokoa. Yesu alikuwa na nguvu zote za kutenda lolote, lakini kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii, akaamua kushuka chini kwa unyenyekevu ili atuokoe mimi na wewe, ili atufundishe maisha ya hapa duniani kwamba inawezekana. Na ndio maana tunaanza kuliangalia somo la kwanza, tumeangalia somo la pili, tuanze kuliangalia somo la kwanza. Tunaona tunakutana na wana wa Israeli katika somo la kwanza, kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli ambao Mungu aliwapenda, Mungu aliwateua, Mungu akawapa ahadi kwamba ninyi wanangu mtafanikiwa, mtafika katika nchi ya ahadi. Akawatoa kule Misri, akawapitisha katika bahari ya Shamu, na akawaambia, wanangu, shikeni sheria na utaratibu, mimi Mungu wenu nitawasaidia. Lakini wana wa Israeli hawakuridhika. Wana wa Israeli hawakuwa na moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo katika somo la kwanza tumesikia kwamba siku zile jangwani hawa wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu, walimnung'unikia Musa, wakamwambia Musa, kwa nini umetuleta huku? Kwa nini umetutoa Misri?
Kwa nini hapa hakuna maji? Kwa nini tunateseka? Na wanasema pia roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Kwa nini? Wana wa Israeli wakamnung'unikia Mungu, wakamnung'unikia Musa. Lakini Mungu alitaka kuwafundisha maisha kwamba pamoja na mazuri ambayo wewe unayo katika maisha yako, pamoja na mazuri ambayo Mungu anakupa katika maisha yako, pamoja na mazuri ambayo Mungu inawezekana amekuandalia wewe katika maisha yako, lazima kwanza upitie changamoto fulani fulani. Lazima kwanza kuna sehemu fulani fulani hivi upitie kwanza. Lazima upitie shida, mateso, changamoto. Lazima msalaba uwe mbele yako. Na ndio maana Yesu anasema katika maandiko matakatifu, anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake na anifuate. Akiwa na maana gani? Kwamba katika maisha kuna misalaba ambayo kwa namna moja au namna nyingine lazima upitie ili uweze kufikia mafanikio, usinung'unike. Wapo watu ambao hawataki kupitia changamoto zozote katika maisha. Wapo watu ambao msalaba ukija katika maisha yao hutaki kabisa. Leo nilipokuwa katika adhimisho la misa, misa ya kwanza, niliwapa mfano mmoja wa Kristo. Nikawaambia siku moja na padre katika parokia yetu alienda kununua msalaba, manake katika sehemu ya kanisa ambayo ni rasmi kwa ajili ya kununua vitu vya kanisa. Akanunua msalaba akaja nao katika nyumba yetu, manake nyumba ya kitawa. Nakumbuka katika hiyo parokia bado tulikuwa hatujaweka msalaba juu. Kwa hiyo padre akanunua, maana ni paroko, akanunua huo msalaba akaja nao kwenye nyumba yetu ya watawa ili uweze kuwekwa kabla hujabarikiwa, uweze kuwekwa kwenye kanisa. Sasa yule padre kidogo anapenda utani, akachukua ule msalaba akawa anacheza hapo, msalaba msalaba msalaba, ni kama akawa anafanya utani fulani, lakini ile ya kuwa na furaha kwamba jamani, nimefika na msalaba, nilienda kununua au kuchukua msalaba, sasa nimerudi. Katika ile nyumba yetu padre mmoja akamwambia padre, huo msalaba ni msalaba wa Yesu, na wewe tafuta msalaba wako. Tafuta msalaba wako, pokea msalaba wako. Katika maisha lazima tupokee misalaba, lazima tupokee maumivu ili tuweze kufanikiwa, ili uweze kufika au kuvuka hatua fulani fulani hivi katika maisha, lazima upitie maumivu. Usikimbie, usihangaike, usimnung'unikie Mungu, kwa nini unanipitisha katika shida? Mungu unijali, Mungu unipendi. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Katika maisha yetu sisi hapa duniani, Mungu anaweza akakusubirisha jambo fulani. Mungu anaweza asikupe jambo fulani kwa wakati. Mungu anaweza asikufanikishe muda fulani fulani hivi kwanza. Usihuzunike, usichukie, usitukane. Mara nyingine Mungu anakuandaa. Mara nyingine Mungu anataka baadhi ya tabia ambazo unazo mbaya ziondoke kwanza, ndipo ufanikiwe. Mara nyingine Mungu anaweza akakuchelewesha baadhi ya vitu, akakunyima, ukapata masikitiko, ukapata maumivu, lakini Mungu ana malengo. Usilalamike kama wana wa Israeli walimlalamikia Mungu, wasijue kwamba Mungu ni mweza, wasijue kwamba Mungu amewaandalia mafanikio, wakaanza kumnung'unikia Mwenyezi Mungu. Hata sisi katika maisha kuna muda unapitia maumivu, kuna muda unapitia changamoto, kuna muda unaweza ukasema hivi, Mungu, kwa nini umenileta duniani? Mungu, kwa nini ulinipa mke wa aina hii? Mungu, kwa nini umenipa mume wa aina hii? Mungu, kwa nini umenipitisha katika mazingira haya? Usilolijua ni kwamba Mungu ana wakati wake. Huyu Yesu ambaye tunamshangilia kwamba ameshinda mauti, ametupa wokovu. Angalia katika maandiko matakatifu, kuna muda hata alipoponya aliwaambia wafuasi wake, msiseme, kaeni kimya, subirini wakati wa kuinuliwa kwangu. Kumbuka Petro, Yesu aliposema watu hunena ya kwamba mimi ni nani, watu walitoa majibu tofauti tofauti, wengine Yohane Mbatizaji, wengine Eliya. Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akamwambia kwamba msiseme mwana wa Adamu atakufa, atateswa, atafufuka siku ya tatu. Msiseme, maana yake atapitia mateso, lakini muda bado. Ndio nikasema kwamba katika maisha, wapendwa, kuna muda ambao wewe ndugu yangu utapitia mazingira fulani fulani hivi ambayo inawezekana ni magumu. Inawezekana Mungu akakusubirisha katika mafanikio fulani. Subiri ndugu yangu, subiri. Hakuna Pasaka isipokuwa kwanza Ijumaa Kuu. Lazima ili ufikie mafanikio fulani, lazima mara nyingine upitie hatua fulani fulani. Tumwangalie Daudi. Daudi kabla hajampiga Goliath, Daudi huyu alipitia magumu, alipigana na simba, alipigana na dubu, alipigana na wadudu wakali, lakini Mungu alimwandaa. Mungu alimwambia Daudi, subiri wakati wa kuinuliwa kwako. Na ndivyo ilivyo katika maisha. Lazima kuna muda fulani fulani upitie mazingira fulani ambayo inawezekana kwa muda huo usiyaelewe. Usimlilie Mwenyezi Mungu, muombe, mpe Mwenyezi Mungu nafasi, atakusaidia. Lakini haitoshi wapendwa na familia ya Mwenyezi Mungu, tumeambiwa pia katika somo la Injili, Nikodemo akiongea na Bwana Yesu, Yesu anasema, anamwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa isipokuwa mwana wa Adamu. Katika tafsiri rahisi kabisa, hakuna mtu aliyekuwa mshindi zaidi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alikuwa ni mshindi. Alafu anarudi katika somo la kwanza. Anarudi katika somo la kwanza, tumesikia katika somo la Injili. Anarudi katika somo la kwanza, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Naomba nirudi nyuma kidogo. Anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Maana yake nini wapendwa? Kwamba sisi katika mahangaiko yetu, katika shida zetu, lazima tumwangalie Yesu aliyeinuliwa. Dunia hii isingekuwa ina changamoto, mara nyingine inawezekana hata sisi tusingemjua Mungu. Usipopitia changamoto, mara nyingine huwezi ukajua thamani ya maisha. Huwezi ukajua thamani ya maisha. Lazima upitie mara nyingine hatua fulani fulani hivi kwa kumwangalia Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo utajua umuhimu na thamani ya maisha yako. Maisha ni hatua. Na ndio maana tukiliangalia tena somo la pili, huyu Yesu ambaye kwa unyenyekevu alishuka chini, kwa unyenyekevu, kwa utii, Yesu huyu alijishusha chini. Maana yake anatufundisha sisi, mimi na wewe, kwamba maisha ni unyenyekevu, maisha ni utii. Ukitaka kufanikiwa katika maisha lazima uwe mnyenyekevu. Kwa mfano Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa unyenyekevu, kwa utii, ingawa alikuwa Mungu. Maisha ni hatua. Ndugu zangu na familia ya Mwenyezi Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Agustino anasema ukiwaza kupanda juu, anza chini. Ukiwaza ya juu, anza kwanza ya chini. Unataka kupanda ndege? Unataka kupaa juu angani? Safi kabisa. Unataka kupanda ndege? Safi kabisa. Unataka kuelea huko angani huko? Safi kabisa. Anza na kutembea. Hata mbuyu wahenga wametuambia ulianza kama mchicha. Ukitaka kufika hatua yoyote ya mafanikio katika maisha, lazima uanze na hatua ya kwanza. Na mara nyingine hii hatua ya kwanza huwa inakuwa ngumu. Mara nyingine hatua ya kwanza huwa inakuwa sio rahisi, lakini utaweza kufika mbele. Utaweza kufika mbele. Kulikuwa kuna katika ofisi moja, kulikuwa kuna wafanyakazi waliajiriwa katika hiyo ofisi. Sasa kulikuwa kuna mfanyakazi ambaye yeye alikuwa anafanya kazi ya kufagia, anafagia hiyo ofisi, anafagia fagia hiyo ofisi kidogo hapa na pale, anafagia fagia. Alafu kuna wengine ambao walifanya kazi zile kubwa kubwa zile za ofisi. Lakini bosi alipokuwa anawaangalia hao wafanyakazi, akaangalia utendaji wao, akamwona huyu mfanyakazi wa kufagia, mbona anafanya kazi vizuri sana.
Siku moja sijui aliwaza nini, akasema naomba vyeti vyenu, naomba vyeti. Basi kila mmoja akawa ameleta cheti chake, huyu hiki, huyu hiki, huyu hiki. Kumbe yule mfanyakazi aliyekuwa anafagia, yule mfanyakazi ambaye alikuwa anafagia alikuwa ni msomi zaidi kupita wasomi wengine wote mle kwenye ofisi. Na bosi baada ya kuangalia wote akampandisha cheo huyu mfanyakazi. Kwanza aliridhika na utendaji wake. Ukitoa cheti ambacho kilimpa sifa, aliridhika na utendaji wake, akampandisha cheo. Inawezekana huyu mfanyakazi aliyekuwa mfagizi alidharauliwa sana. Inawezekana wengine katika maisha yetu, kwa sababu ya kufika elimu kubwa, kwa sababu ya kufika nafasi fulani hivi katika maisha, hutaki kuanza nafasi ya kawaida, hutaki kuanza na mambo ya kawaida. Unasema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu kwa juu. Anza chini, huwezi kujua. Hata kama una vikubwa katika maisha, anza chini. Na ndiyo maana ndugu zangu, hata viongozi sehemu nyingine yoyote ile, sehemu yoyote ile, hata wakiwa viongozi sehemu yoyote, iwe katika taasisi za dini, iwe katika taasisi za serikali, sehemu yoyote ile, kiongozi aliye mnyenyekevu katika vazi la Kristo hupendwa na watu wengi. Na askofu wa jimbo la Mbeya, Mhashamu Askofu Nyaisonga anasema aliye mnyenyekevu, siku moja akitoa daraja la upadre alisema, ukiwa mnyenyekevu utapendwa na kila mtu, utapendwa na wakubwa, utapendwa na wadogo, na utapendwa na kila mtu. Ukiwa mnyenyekevu kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, utapendwa na kila mtu. Tujivike vazi la unyenyekevu kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo ili tuweze kuwa watu wenye thamani katika maisha yetu. Ndugu zangu, tunapotafakari kuhusu kutukuka kwa msalaba, tutafakari unyenyekevu ambao Yesu amekuwa nao, ambao anatufundisha sisi, ananifundisha mimi, anakufundisha wewe kwamba katika maisha unapaswa kuwa mnyenyekevu. Iwe katika maisha ya kanisa, iwe katika maisha ya ndoa, unapaswa kuwa mnyenyekevu. Baba, kuwa mnyenyekevu kwa mke wako. Mama, kuwa mnyenyekevu kwa mume wako. Hata kama wewe mama ni msomi kupita mume wako, hata kama mama wewe una akili kupita mume wako, jivike vazi la unyenyekevu. Ndoa yako itadumu, ndoa yako itafanikiwa. Kwa kumwangalia Bwana wetu Yesu Kristo, sisi sote tujivike vazi la unyenyekevu, kwa sababu katika maisha hapa duniani sisi ni wadhaifu. Tumuige Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni kielelezo cha ushindi katika maisha, katika msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Utujalie.
Msalaba utukumbushe mapendo makubwa ya Kristo na uamshe shukrani mioyoni mwetu, e Bwana. Msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao, e Bwana. Msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari, e Bwana. Tutumie ishara ya msalaba kwa kuungama imani yetu, e Bwana. Tutumie ishara ya msalaba kwa kuwafukuza pepo wabaya na washawishi, e Bwana. Marehemu wote waliowekwa muhuri wa msalaba mtakatifu wapokelewe katika ufalme wako, e Bwana.
Ee Mungu, umeuweka msalaba kuwa ishara ya ukombozi wetu na alama ya mapendo yako kwetu. Twakuomba utupe neema ya kuchukua msalaba wetu pamoja na Mkombozi kwa mapendo makubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunakuomba sadaka hii itakase maovu yetu yote, sadaka ambayo imeinua maombi ya ulimwengu mzima katika altare ya msalaba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu wa watu katika mti wa msalaba, ili pale mauti yalipoanzia pale pale pawe chanzo cha uzima, na yule mwovu aliyeshinda zamani katika mti, katika mti pia ashindwe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu, na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia na hasa tunaowakumbuka katika adhimisho hili la misa takatifu, wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, mwenye heri Francis Maria wa Msalaba Jordan, Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu.
Naitwa Padre Deusdedit Mbilinyi. Padre Deusdedit Mbilinyi, mimi ni padre wa shirika la Wasalvatoriani, mtawa, padre wa shirika la Wasalvatoriani, nafanya utume kule Kenya, mlezi wa vijana na mkurugenzi wa miito. Basi nimekuja hapa kusali pamoja nanyi, lakini nimeandika kitabu kinachosema lisilowezekana linawezekana katika upendo. Jibu la upendo ni upendo. Lisilowezekana linawezekana katika upendo. Jibu la upendo ni upendo. Kitabu hiki kinaeleza kwamba katika upendo kila kitu kinawezekana katika maisha. Katika upendo maisha yetu ya Kikristo, ya kifamilia yanawezekana. Nitataja tu mambo machache ambayo unaweza ukayapata humu, na kwa sababu ya muda nitajitahidi kutumia muda mfupi sana. Kwa nini sina furaha katika maisha? Nifanye nini? Mambo gani yananifanya nisiwe na furaha katika maisha? Kitabu hiki kitakusaidia. Lakini pia ndugu zangu, malezi ya watoto, changamoto za malezi ya watoto na hasa katika ulimwengu wa sasa. Kwa nini watoto wetu wanakosa nidhamu na hasa watoto wa kisasa? Ndugu zangu, kitabu hiki kitakusaidia sana. Maisha ya ndoa na hasa kwa vijana ambao wanatarajia kuingia katika ndoa au wale ambao wapo katika ndoa, soma kitabu hiki kabla hujaingia kwenye ndoa, kikusaidie kujua nini ufanye, kikusaidie na kukupa mang'amuzi katika maisha ya ndoa. Lakini pia wapendwa, palipo na watawa na changamoto zake, maisha ya sala, pia wanakwaya na changamoto zao wanakwaya. Kitabu hiki kinazungumza vizuri kuhusu wanakwaya na changamoto. Haitoshi ndugu zangu, kufanya maamuzi yoyote katika maisha. Ukitaka kufanya maamuzi yoyote katika maisha ufanye nini? Kitabu hiki pia kinaeleza sana. Lakini kujua nafasi yako, uwe mwanandoa, uwe kiongozi, kama hujui nafasi yako nini ufanye katika uongozi na katika familia, basi kitabu hiki ni msaada mkubwa sana. Na la mwisho kati ya machache, tunaoishi na wafanyakazi wa ndani. Kama unaishi na mfanyakazi wa ndani, kuna changamoto gani za wafanyakazi wa ndani? Kabla hujamchukua mfanyakazi wa ndani, basi kitabu hiki kitakusaidia pamoja na mengine mengi sana ambayo yatakusaidia katika maisha. Basi wapendwa, karibuni. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000 na kinapatikana kwa saizi, kinapatikana St. Joseph pale duka la St. Joseph na maduka yote ambayo yapo hapo ya Kanisa Katoliki pale Kimara Salesian kinapatikana pia, Msimbazi Center pia kinapatikana. Na kwa leo bahati mbaya kitabu kimeisha, lakini kwa ruhusa Baba Paroko nitavileta Jumapili ijayo vitakuwepo. Asanteni sana, nawatakia